Harmonize ameweza kuandika moja kati ya story ambayo da kama design fulani hivi inatuacha midomo wazi. Ni kwa nini? Of course amedondoka katika Insta story yake, ameandika caption ndefu sana. Tunaweza tukasema ya kwamba hiki alichokizungumza, ametuma ujumbe direct kwa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, lakini pia vile vile amezungumza kuweka tu wazi kwamba kuna mengi ambayo yanaendelea. Tuliona mdada Vimani alizungumza mengi ambayo yanahusu mziki, industry nzima, lakini pia vile vile tukaona kuna ambao baadhi waliona alichokizungumza bidada ametisha, lakini kuna wengine waliona kama ni mdosho tu amezingua. Lakini pia Harmonize naye amefunguka, na tunaweza tukasema haya aliyozungumza Harmonize ni moja kati ya vitu ambavyo viliweza kuzungumzwa na bidada Vanessa, lakini kwa upande wa pili of course Harmonize amefunguka na caption ndefu sana ndefu sana, ameandika mazito humo ndani, ameandika vitu vingi sana ambavyo vinafanya wanamziki na wasanii wetu kutoka hapa kibongobongo kwa namna moja ama nyingine washindwe kuendelea, wakwame, ila ukiwa na doa basi utaendelea, utokwama kwa namna moja ama nyingine. Mimi nataka nikudondoshee caption ya Harmonize aliyoyazungumza, aliyoyaandika, alafu tudadavue hii caption, tudadavue ujumbe huu ambao ameutuma kwa BASATA, Baraza la Sanaa la Tanzania, na kudondoshea na nakunukulia jinsi alivyoandika. Harmonize ametisha na caption ndefu sana, ameandika haya hapa: trust me, kutokuwepo tuzo, alafu akaweka kimoji cha tuzo katika mziki inapunguza thamani ya mziki Tanzania. Maana sasa hivi tumebakia kushindania YouTube tu. Ngoma yako isipofikisha 1 million viewers in 2 days, basi hiyo sio ngoma bora. Inapelekea hata wasanii pia kutumia nguvu kubwa katika promotion, kulipia sponsored, alafu akaweka vimoji vya mifuko ya dola ili tupate viewers wengi. Oh, hapa basi tumegundua kitu. Kabla sijaendelea na hii caption, hebu tudadavue kwanza hichi kipengele cha kwanza, maana caption ni ndefu na tutazidi kushuka na hii caption. Hapa amezungumza na kasema kabisa ya kwamba tumwamini kwa hichi ambacho anakizungumza kwamba kutokuwepo na tuzo za sanaa hapa Tanzania inapunguza thamani ya industry nzima ya mziki hata na sanaa pia kwa Tanzania. Na amesema kabisa kwamba sasa hivi kilichobaki ni hivyo ambavyo tunaona watu wanavyoshindana viewers uko YouTube, kutrend, sio kufanya nini na vitu vingine vingi ambavyo vina happen. Na akasema kabisa kwamba ukiona ngoma haijashikilia trending pale YouTube, haijashikilia viewers wa kutosha, haijafikisha 1M viewers na zaidi kwa siku moja ama siku mbili, basi ngoma huwa inaonekana sio bora. Na ni kweli alichokizungumza kina uhalisia. Tuliona ushindani wa karantini na pia vile vile tukaona ngoma yake ya One Night Stand, tukaona ngoma aliyofanya Wife pamoja na Lady Jaydee, tukaona ngoma ambayo alifanya na Nandy, na tukaona pia vile vile ngoma aliyofanya Fall in Love na ngoma nyingi ambazo zili happen, zilifanyika, ushindani wa Jeje na yeye hapo na vitu vingi ambavyo huwa vinaendelea. Basi ngoma yoyote ikishikilia trending pale YouTube, basi inaonekana ndio ngoma bora na vitu vingine vingi ambavyo huwa vina happen, lakini sio kweli wala sio uhalisia. Ngoma huwa bana ni sponsored, wanapewa promotion, wanalipia madola ili wapate viewers wengi. Na amezungumza kabisa kwamba msanii akiwa hana nguvu katika promotion, kulipia sponsored madola ili apate viewers wengi, basi anaonekana kwa namna moja ama nyingine ngoma yake haijafanya vizuri, lakini ngoma inaweza ikawa ina ubora wa hali ya juu, lakini ndio hivyo, usipokuwa na kipato na kutokuwa na hizo tuzo na vitu vingine vingi ambavyo huwa vinafanyika, vina happen, kama tunavyoona watu wanatafuta masponsa, wanawapa hela ili ngoma yao iendelee kupata viewers wengi, lakini kwa wale wasanii ambao hawana huo uwezo, basi wataonekana kabisa kwamba ngoma zao sio bora, hawana chochote na mambo mengine mengi ambayo huwa yana happen. Na ndivyo ambavyo amezungumza Harmonize. Akaendelea na caption, akaandika tena mengine kulingana na vile ambavyo alikuwa anafunguka na mengi ambayo anayajua katika industry ya music. Hiyo inatulemaza ubongo na inaenda kuathiri vizazi na vizazi. Ndio mbaya zaidi. Najua media ni ngumu kuwa na award, ila naamini kabisa wasimamizi wa sanaa Tanzania ati BASATA Tanzania mnaweza kuanzisha tuzo na zikawa na thamani kubwa.
Na kuupa mziki wetu heshima. Kazi zinazofanywa na wasanii ni kubwa mno, inatakiwa vizazi na vizazi vijavyo vijivunie. Tunahitaji tuzo. Akaweka vimoji vitatu vya tuzo, hii ikionyesha kabisa ya kwamba alichokizungumza Harmonize, amezungumza vitu vingi sana ambavyo huwa vina happen, amezungumza vitu vingi sana ambavyo sisi hatuvifahamu, lakini pia amezungumza kwa umoja ya kwamba kuna wasanii wengi, kuna wasanii bora, kuna wasanii wanafanya vizuri lakini huwa hawaangaliwi. Lakini kama Baraza la Sanaa Tanzania lingejipanga na kuhakikisha kabisa ya kwamba wanasimamia sanaa ya Tanzania, wanahakikisha ya kwamba wanadumisha kile kitu ambacho kipo kwa wasanii wa Tanzania kwa kuandaa tuzo ambazo zitakuwa zina thamani kubwa na kuupa mziki wa Tanzania heshima kwa namna moja ama nyingine. Maana bana, tumezoea watizi hapa wanaitwa kwenye awards mbalimbali ambazo unakuta zinajumuisha labda Afrika, zinakuta zinajumuisha labda nchi mbalimbali, lakini hakuna tuzo ambayo inaandaliwa kwa hapa kihome home, tujue kabisa kwamba wamealikwa wasanii fulani, tuzo inatolewa kwa hapa Tanzania, iandaliwe kabisa special event, hatujawahi kuona. Lakini alichokizungumza Harmonize ni kitu ambacho kina uhalisia, ni kitu ambacho kimekaa vizuri, kwamba hizi tuzo basi zikiandaliwa, tunaamini kabisa kwamba kuna wasanii wengi tutawafahamu, kuna wasanii wengi hawatabebwa tena na viewers wala kutafuta promotions za kulipa na kuwapa sponsored ili waweze kupata viewers wengi. Hapana, hapa watakuwa wanatazama msanii ambaye anafanya vizuri, msanii ambaye anajitahidi kwa namna moja ama nyingine, na msanii ambaye anaonyesha kabisa ya kwamba ana kitu ambacho anakifanya, ana kipaji na anania kabisa na kitu ambacho anakifanya. Ndio comment na ndio moja kati ya kitu ambacho Harmonize ameona bana awape BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania, na kuweka wazi kabisa ya kwamba bado tunahitaji kitu, tunahitaji vitu vingi sana kulingana na uwezo ambao wasanii wa Tanzania wanao. Na akasema kabisa ya kwamba kiukweli hizi tuzo zikianzishwa zikapewa thamani, basi itakuwa hii thamani ni moja kwa moja kuupa mziki wa Tanzania heshima. Na akasema kabisa ya kwamba kazi ambazo wanafanya wasanii ni kubwa. Hapa amezungumza wasanii wote, haja base kwa upande mmoja no, amezungumza kabisa ya kwamba kazi ambazo wasanii wanafanya kiukweli ni kubwa. Hatujawahi kuona msanii yoyote ambaye amewahi kufunguka, kuexpress, kuzungumza vile ambavyo ana feel, vile ambavyo ana wish, lakini Harmonize amekuwa msanii wa kwanza ambaye amekuja kwa muziki wa kizazi kipya, lakini pia vile vile anafanya vitu vingi vya kitofauti. Ameandika hayo hapo, ni comment yake jamani kwa BASATA, ni caption ndefu ambayo ameidondosha. BASATA wanatakiwa wajue kabisa ya kwamba Harmonize anatamani mengi, anatamani mziki upande thamani, mziki wa Tanzania, lakini mziki unapungua thamani kwa sababu hakuna tuzo kutoka kikwetu kwetu hapa Tanzania. Wamebaki wanashindania YouTube kwamba ngoma bana ikifikisha trending namba 1 ndio ngoma kali, ikifikisha viewers 1 million na zaidi kwa siku moja ama siku mbili, basi ndio ngoma kali. Lakini sio kweli, sio uhalisia wa kile kitu, maana kuna wasanii ambao wana nguvu kupitia pesa, kwa hiyo watafanya promotion kama alivyozungumza Harmonize, kulipia sponsor ili wapate viewers wengi. Wale ambao hawana ndio wao tunaishia tukisema da fulani bwana, mbona anatoa ngoma lakini haitembei? No, inatembea na anafanya kitu kizuri kinaonekana. Na nani ambaye anaweza kutuaminisha kabisa ya kwamba yupo msanii fulani ambaye anafanya kitu? Ni kwa sababu tu bado hajaendelea kupewa ule uthamani ambao unahitajika, basi ni BASATA. Ndicho ambacho amekimaanisha Harmonize kwamba BASATA ni moja kati ya watu ambao wakiamua wanaupa mziki wa thamani kiasi kwamba utakuwa ni mziki mkubwa wenye thamani kubwa, mziki wa Kitanzania wa kibongobongo, na watu wataheshimu. Basi amezungumza kabisa ya kwamba cha kufanya na nia ni moja tu, kwamba tuzo ziandaliwe, tuzo ambazo zitakuwa zinatuonyesha kwamba huyu ni bora kuliko huyu na huyu amefanya kazi nzuri kuliko huyu. Na akasema kabisa ya kwamba moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha kabisa ya kwamba wasanii wanajitahidi kwa namna moja ama nyingine, utaangalia watu wanavyotamani kufanya pushback wenyewe kwa wenyewe, lakini zikiwepo tuzo basi tutajua kabisa ya kwamba huyu alifanya kitu kizuri kuliko mwingine na huyu hapa pia vile vile amezingua, akufanya na Kustahili. Kwa hiyo tutajua uhalisia na ukweli wa ngoma nzuri ni nani ni nani. Hivyo ndivyo ambavyo Harmonize amezungumza na akasema kabisa kwamba hiki kinachoendelea kinaathiri vizazi na vizazi na ndio mbaya zaidi, na akasema kabisa kwamba kuna media nyingi ambazo zinajitahidi sana kuhakikisha kabisa kwamba zinaupa pushback mziki wa Kitanzania, lakini akasema kabisa kwamba ni ngumu sasa kwa hizo media kuandaa awadi kwa sababu ya vitu vingi ambavyo awards inatakiwa iwe navyo pale, maybe tu wa sponsor pale ambapo Basata wataamua kuanzisha, lakini sio media kama media kuandaa. Huo ni ujumbe wa Harmonize ambao ameudondosha kwa Basata, ujumbe mmoja mzito na mmoja kati ya ujumbe special ambao haujawahi kutokea kwa msanii yoyote chipukizi kuandika kati ya wasanii wengi chipukizi waliopo kwenye gemu nzima ya mziki. Amekuja kitofauti na anaonekana ni moja kati ya msanii ambaye anapenda mafanikio na anapenda makubwa yatokee kwa wasanii wa kibongobongo. Dondosha comment yako, unaweza kumpa shout out Harmonize maana ametisha kinomanoma. Subscribe channel yetu ya YouTube, turn on notification. Mimi ni entertainer wako Wania na bye bye.